Kutoka huko jijini Kolombo nchini Sri Lanka, kuna taarifa ambayo inasema kwamba uhaba wa dawa wapelekea madaktari wa nchi hiyo kuitisha maandamano. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba huko nchini Sri Lanka, madaktari wa nchi hiyo wamesema watafanya maandamano katika mji mkuu wa nchi hiyo Kolombo, kutokana na hospitali kuishiwa dawa muhimu kwa sababu ya mgogoro mbaya zaidi wa kiuchumi kutokea katika miongo kadhaa. Madaktari wanasema hali hiyo iliyopo inaweza kusababisha mfumo mzima wa afya kuporomoka. Kwa wiki kadhaa sasa, raia wa nchi hiyo wamekuwa wakikabiliwa na upungufu mkubwa wa mafuta, chakula, umeme pamoja na bidhaa nyingine. Jitihada kadhaa za rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Gotabaya Rajapaksa, ikiwemo kupata msaada wa kifedha kutoka nchini India na China, zimeshindwa kumaliza maandamano hayo ambayo yameendelea maeneo mbalimbali ya taifa hilo. Kwa takribani siku kadhaa tumekuwa tukiripoti kutokea kwa maandamano huko nchini Sri Lanka kutokana na mgogoro wa mdororo wa kiuchumi unaoikumba nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia, lakini tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata habari zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.